This time kupitia Top 10 Countdown ya The Third TV imekuandalia listi ya warembo 10 mastaa all the way from kodi 255 Bongo wanaongoza kwa kula bata ya pesa ndefu zaidi. Yani wao kwao safari ya kwenda Dubai ni kitu kidogo sana, yani kupanda ndege kwao ni kama vile wanapanda daladala tu, au sio bana eh? Ya, so tutakwenda kutazama listi hii kuanzia namba 1 mpaka namba 10, lakini kabla ya yote naomba nikukumbushe usubscribe channel hii ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku, bila kusahau top 10 kama hizi pamoja na breaking news pia. Okay, basi moja kwa moja tudondoke kwa list yetu na tuanze na mrembo namba 1. Namba 1 bwana imekamatwa na mrembo wetu Irene Uwoya. Of course inaweza ikawashangaza wengi kumuona Irene Uwoya katika listi hii akikamata nafasi ya kwanza, lakini huu ndo ukweli bwana. Of course Irene Uwoya huyu ni moja kati ya warembo ambao wanakula bata ya pesa ndefu kinoma noma. Okay, Irene Uwoya utofauti wake na wasanii wengine ambao wanapenda mitoko ya kula bata na nini, yeye Irene Uwoya bwana huwa hatoki peke yake. Sijui kama tunaelewana. Juzi kati hapo mwishoni mwa mwaka 2022 kulikuwa kuna birthday yake na akafanya tour ya mikoa tofauti tofauti, lakini cha ajabu zaidi ni kwamba alikuwa anatembea na crew kama ambavyo unaona hapa, alikuwa na bonge moja ya timu, akaanzia Morogoro, akaenda Dodoma na mikoa mingineyo Arusha huko na kadhalika. So imagine anawalipia watu wote kuanzia gharama za misosi, manauli na nini, sijui mafuta ya magari na vitu kama hizo hapo. Noma kweli kweli. So Irene Uwoya huyo hapo amekamata nafasi ya kwanza katika listi hii, na hata safari za Dubai pia kwake yeye si vitu vya ajabu kabisa. Okay, yes, so tutazame nafasi ya pili right now ambayo imekamatwa na Kajala Masanja bwana. Yeah, of course Kajala naye pia kwa sasa amekuwa ni moja kati ya warembo ambao kibongobongo hapa anakula bata kinoma noma. I think hii ni katika hali ya kurefresh mind, au sio? Yeah, so hata time hii hapa ambapo tunazungumza Kajala hivi sasa bwana yupo zake Dubai, na kama unavyoona haka ka video clip amekapost siku ya jana kama sikosei. Yeah, lakini mpaka hivi sasa Kajala, I mean siku ya juzi, lakini mpaka hivi sasa Kajala hajarudi, bado yuko Dubai. Na hii ni picha ambayo amepiga akiwa Dubai siku ya hapo jana, na pia ukipitia Insta story yake utaona baadhi ya picha ambazo zikimuonyesha akiwa katika mandhari ya huko nchini Dubai bwana. Yes, of course hizi ni baadhi ya video ambazo amezishoot akiwa maeneo mbalimbali ya bata, maeneo ya kujidai huko Dubai. So huyo hapo ni Kajala bwana katika nafasi ya pili, na nafasi ya tatu imekamatwa na mrembo machachari kinoma noma katika kodi 255 Bongo hapa. Huyu ni mrembo ambaye anasumbua watu wengi sana kutokana na figa lake bwana. Hapa namzungumzia Posh Queen. So Posh Queen naye pia amekuwa ni moja kati ya warembo ambao anakula bata, anakwenda maeneo very expensive. Okay, yes, lakini amekuwa akizua gumzo sana kutokana na figa lake, na hii ni moja kati ya picha yake ambayo inamuonesha akiingia katika mbuga ya Mikumi. So yeye sio utalii wa nje tu, ni hata utalii wa ndani pia. Okay, yeah, so anatuonesha uzalendo fulani hivi, au sio? Okay, so far huyo ndo Posh Queen bwana, ambaye naye pia moja kati ya warembo ambao anakula sana bata. Kusafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kula bata kwake yeye ni kitu cha kawaida sana, au sio? Siku za weekend, kupunga upepo beach na nini ni kawaida yake, au sio? Okay, yeah, so tuendelee na list yetu right now na tutazame nafasi ya tano ambayo imekwenda kwa mrembo kutoka industry ya Bongo Movie. Hapa si mwingine, namzungumzia Kidoa bwana. Yes, huyu ni mrembo ambaye anatokea katika film mbalimbali hapa kibongo bongo. I think kwa wafuatiliaji na wapenzi wa tamthilia za Bongo basi si mgeni naye. Yes, anaitwa Kidoa Salum. Pia ni moja kati ya warembo ambao anakula sana bata bwana huyu. Yeye anakwenda maeneo expensive sana, maeneo mbalimbali ambayo so kila mtu anaweza kuyafikia, au sio? Na hata pia safari za Dubai kwake huyu bwana naye pia zimekuwa ni za kawaida sana. So yeye karibia kila weekend huwa anakuwa na mtoko na harudi location, au sio? Sijui kama tunaelewana eh? No kweli kweli. So watu watumia pesa zao bwana, au sio? Yao, huyo Ndo Kidoa Salum, mrembo ambaye akishaonekana kwenye tamthilia mbalimbali ikiwemo Huba na nyinginezo. Okay, katika tamthilia mbalimbali tumemuona akiwa anafanya vizuri sana, au sio? Okay, so right now tuendelee na list yetu na tutazame nafasi ya sita ambayo imekamatwa na mrembo Official Lin. Official Lin naye pia ni mrembo ambaye anajihusisha na muziki zaidi kwa sasa, ikiwa back in days tunafahamu alikuwa mmoja kati ya mavideo vixen machachari kwelikweli. So right now ameamua kuswitch na kufanya muziki, lakini katika swala zima la kurefresh mind, kula bata na nini kwake pia vimekuwa ni vitu vya kawaida sana. Mitoko yake pia ni very expensive, maeneo ambayo anaenda bana, so kila mtu anaweza kufika, au sio? Okay, so huyo hapo ndo Official Lin ambaye naye pia amekuwa ni mmoja kati ya warembo ambao wanapenda kujiachia sana. Yani hapendi mambo ya kujibana bana kabisa yani. Sasa muogope nani? Yeah, so design kama ambavyo unaona picha zake imekuwa ni mapicha fulani hivi ya kutisha kinoma noma. Okay? Yes, so huyo hapo ndo Official Lin ambaye tumekwisha muona pia katika video mbalimbali kwa kama video vixen, lakini kwa sasa ana ngoma zake tofauti tofauti. So unaweza ukapita mjini YouTube pale and then ukacheck ngoma zake mbalimbali ukaenjoy and then ukampa marks pia. Je, unampa asilimia ngapi katika muziki? Okay, so huyo ndo Official Lin katika nafasi ya sita. Na nafasi ya saba imekamatwa na mrembo wetu kibongobongo hapa, mtoto wa Kajala hapa namzungumzia Paula. Paula ameingia katika listi hii na kukamata nafasi ya saba. Of course, japokuwa katika Instagram account yake huwezi kuona picha nyingi zikimuonesha akiwa mitaa ya Dubai, lakini Paula Dubai imekuwa ni maeneo yake bana. Yo, so yani kwake kwenda Dubai kwa ajili ya kurefresh mind tu, kula bata na nini imekuwa ni vitu vya kawaida sana. Lakini hata kibongobongo hapa anajitahidi kwa utalii wa ndani, kama ambavyo unaona huwa anaibuka maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kula bata huko bwana, kupunga upepo na nini, ku refresh mind. Lakini this time pia tunapozungumza, Paula naye pia yuko Dubai kama ambavyo unaona. Kwa sasa ameshare siku ya jana hapo picha hizi ambazo zinaonyesha hoteli za Dubai bwana. Yao, hiyo hapo ni mandhari ya hotel za huko Dubai. So huyo ndio Paula wa Kajala ambaye kwa sasa inadaiwa kwamba yeye ndo ambaye kwa asilimia kubwa sana anamtoa mitoko kama hii mama yake, kwa sababu tumemwona Kajala akiwa Dubai, japo hajaposti picha akiwa pamoja na Paula, lakini hii inatuonyesha wazi kabisa kwamba Paula na Kajala wote wawili wapo huko Dubai, kwa sababu Kajala ameposti akiwa Dubai, lakini pia na Paula right now tunaona posti zake akiwa yupo huko Dubai. Anyway, tutazame nafasi ya 8 right now ambayo imekamatwa na mrembo wetu Hamisa Mobetto, ambaye yeye naye pia kwa sasa ameamua kujikita zaidi katika masuala ya muziki, huku pia akiendelea na mambo yake ya fashion na nini, lakini pia muziki ameamua kujikita nao na kuwa nao serious sana. Okay, and right now pia kumzungumzia Hamisa Mobetto katika masuala mazima ya kula bata si kitu cha ajabu kabisa. Hamisa Mobetto naye imekuwa ni kawaida yake sana kuwa na mitoko mbalimbali ya kwenda maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kurefresh mind na kuweka akili sawa, au sio bana? Wenyewe wanaita vacation. So Hamisa Mobetto tushamuona mara kadhaa akiwa ameelekea huko Dubai na maeneo mengine tofauti tofauti. Of course tunapozungumzia Dubai kwa sasa kibongobongo hapo imekuwa ni kama vile fashion kwa wasanii au mastaa wa bongo kwenda huko bwana nchini Dubai kwa ajili ya kula bata tu, kupiga piga picha na nini noma kweli kweli. So hivyo ndivyo life la bongo ambavyo linaenda. So kwa sasa karibia kila msanii ama kila star au kila mrembo wa bongo anatamani sana kufika Dubai. Lakini pia Hamisa Mobetto bwana, mitoko ya kwenda kula bata kwake imekuwa kawaida sana. Tulishamuona akiwa na Rick Ross. Kumbuka kwamba yeye Hamisa Mobetto alitoka na mtoko wake wa kwenda kurefresh zake mind huko mavocation na nini, so juu kwa juu huko huko ndo akakutana na Rick Ross. So japokuwa hapendelei sana kuposti posti picha nyingi sana akiwa katika mitoko yake ya kula bata, lakini Hamisa Mobetto mimi nakwambia bwana, karibia kila weekend anakuwa na mtoko wa kwenda sehemu moja kwa ajili ya kuweka akili sawa. Anyway, tuendelee sisi tunaona nao, tutazame nafasi ya 9 ambayo imekamatwa na Gigy Money. Of course Gigy Money naye pia Amekuwa ni mmoja kati ya warembo ambao anatumia pesa sana katika masuala mazima ya bata, na watu huwa wanajiuliza sana, hivi huyu Gigy Money yeye hizo pesa ambazo anazitumia anazitoaga wapi eh? Kwa sababu kwa upande wa muziki, kama muziki hatuoni kama muziki Gigy unamlipa kivyo, lakini amekuwa akionekana ni moja kati ya warembo ambao wana mkonja mrefu sana kibongobongo hapa, lakini naye pia amekuwa akijiita Gigy Mihela, Gigy Mapesa, au sio bwana? That's why ajiita Gigy Money. Sasa hizo pesa anatoa wapi? Anafanya biashara gani mwenzetu? Au kuna biashara nyingine tofauti na huu muziki ambao sisi tunauona anaufanya? Atupe connection, au sio? Yeah, so huyo ndo Gigy Money bwana katika nafasi ya 9. Na wa mwisho ambayo tutimishia top 10 yetu ni moja kati ya warembo ambao pia anaitikisa bongo kwa sasa. Hapa namzungumzia Official Nai, ambaye huyu ni mrembo mwenye umri mdogo kabisa kibongo bongo. Hapa tunapozungumzia warembo wenye umri mdogo, basi naye pia yumo, lakini amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wanaingiza mkwanja mrefu tu kutokana na issue za urembo, okay, mambo ya fashion na nini, so amekuwa akiingiza pesa ndefu sana, au sio? Lakini pia Official Nai anamiliki duka lake la fashion inaitwa Nai Store, au sio? So amekuwa na vyanzo mbalimbali vya mapato, that's why naye pia amekuwa na matanuzi maeneo tofauti tofauti, yani naye pia kuibuka katika viwanja expensive kwa ajili ya kula bata, ku refresh mind kwake imekuwa ni vitu vya kawaida sana, vitu vidogo vidogo tu hivyo, au sio? Yeah, so ametuhitimishia list yetu hiyo hapo, katufungia top 10 yetu ya siku ya leo. So ladies and gentlemen, yapi maoni yako kuhusiana na listi hii? Unahisi ni star yupi ambaye wewe unamkubali katika masuala ya kula bata, yani anatumia pesa kinoma noma, lakini amesahaulika kuingia katika hii list? Tupe maoni yako hapo chini, ama unahisi yupi alipaswa kukaa nafasi ipi? Tudondoshee comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani kila siku.